Katika ulimwengu kuna vitu vingi sana ambavyo mwanadamu amebarikiwa. Kuna tofauti wa uelewa ambao kuna mtu anaweza kaelewa kwa umbali zaidi au anaweza kawa mtu mwepesi kuelewa kitu fulani, na ndio maana unaweza ukaitwa genius. Lakini mnamo mwaka 2024 aligundulika mtu mwenye IQ kubwa, intelligence quotient. Hawa ni watu ambao wenye uelewa wa hali ya juu. Mtu aliyejulikana mwenye IQ kubwa hapa duniani, jina lake anaitwa Yung Hon Kim, ni raia wa Korea Kusini. Ametangazwa rasmi na Giga Society kama mtu mwenye akili zaidi duniani akiwa na alama ya IQ ya pekee ya 276. Kiwango hiki cha ajabu kimevunja rekodi ya dunia na kuthibitisha na taasisi mbalimbali mashuhuri kama World Mind Sport Council na World Memory Championship. Kim anatambulika mwishoni mwa mwaka 2024 kama mtu mwenye IQ ya juu zaidi duniani. Vyombo vya habari vya kimataifa ikiwemo CNN, Digest, Reader's Digest na The Economist, ambapo vimeweza kujua hali halisi ya mtu huyu. Lakini mafanikio yake yanahusisha nyanja mbalimbali na taaluma kama saikolojia, sayansi ya neva, isimu, theolojia na falsafa. Kwa mchango wake wa kipekee, Kim ameteuliwa kuwa profesa wa heshima katika Tony Buzan Academy na taasisi nyingine za elimu za kimataifa. Katika juhudi za kuboresha maisha ya watu wenye akili za juu, Kim alianzisha United Sigma Intelligence Association au unaweza kusema USIA, ambalo ni shirikisho lisilo la kiserikali linalowaleta pamoja watu wenye akili zaidi duniani, ambao unaweza kusema wenye IQ, ambao ni Intelligence Quotient. Na shirikisho hilo linajumuisha washindi 7 wa tuzo za Nobel na wataalamu mashuhuri kama Noam Chomsky, Steven Pinker na Neil deGrasse Tyson. Lakini kupitia shirikisho hilo la USIA, Kim alianzisha Intellectual Hall of Fame ikihusisha majina ya watu mashuhuri kama Elon Musk, Bill Gates na marehemu Stephen Hawking, ambao shirika hili limekuwa daraja muhimu la kuunganisha akili bora zaidi kwa ajili ya maendeleo ya kijamii. Kwa hiyo Kim aliona kitu kizuri au jitihada nzuri ya kuweza kuwakumbuka na kuwaenzi, kuwakutanisha watu mbalimbali mashuhuri duniani wenye akili au wenye IQ kubwa. Ameweza kutengeneza mduara au muunganiko wa kitu ambacho kitaweza kuwa kama kumbukumbu. Lakini Kim pia ni mwanzilishi wa NeuroStory, kampuni ya afya ya akili inayotumia teknolojia za kisasa kama akili bandia au unaweza kusema AI, na ndio maana unaweza kusema akili mnemba. Nyingine inaitwa nanotechnology na pamoja na big data. Kampuni hii inalenga kutatua changamoto za afya ya akili kwa njia za kiubunifu, kutoa suluhisho la hali ya juu. Lakini mafanikio haya yamemweka Yung Hon Kim katika historia kama mtu mwenye akili zaidi duniani, akileta mapinduzi katika taaluma za kiteknolojia, huku akiwahakikisha wengine kufikia upeo wa fikra zao. Ya leo ndio leo. Ulikuwa nami Mfwimi the Exponent Mvaliko Kanyamala. Nimeweza kukujuza na kukupatia kujua mtu mwenye IQ zaidi duniani ambaye IQ yake imefika 276. Mimi na wewe ni upi ambaye mwenye IQ ambaye inalingana na Yung Hon Kim, raia huyo wa Korea Kusini?